Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Basi siku ya leo nimekuja na maneno machache ambayo mmezoea kuyasikia juu ya mamlaka ya Yesu juu ya magonjwa. Ni maneno ambayo mmezoea kuyasikia jinsi Yesu aliweza kuwaponya wagonjwa. Miujiza ambayo aliweza kuifanya ni mingi, na hilo ndilo neno la leo tutaendelea kuongea siku ya leo, mamlaka ya Yesu juu ya magonjwa. Yesu ikiwa amekuja hapa duniani, alikuja na shabaha, na ndiyo maana alikuwa na siku zake chache ambazo alipangiwa kukaa hapa duniani na kutoweka. Sasa sisi ambao tulishaishi zaidi, tunakaribia miaka 50, tungali tunalia tu kwamba hatujaishi, na tungali tunataka tena tuishi hata karibuni miaka ingine 50. Na ukieneza miaka 50 utasema tena kwamba bado haujatosheka tu, ungepata kuendelea tu. Lakini ujue kwamba ikiwa umeletwa hapa duniani na misho yako kiisha, uanze kujitayarisha kuanza kufunga mizigo. Uanze kuanza kufunga makarto ya kuhama. Uanze kupanga kabisa, karto hii nitaweka yangu masahani yangu, nitaenda kwenda nyumbani. Usiku atapiga hodi mlangoni, ujue kwamba niko tayari na nakuchukua tayari, unaenda kukaa nyumbani. Sababu tunaambiwa kwamba neno la Mungu linasema kwamba mahali ambapo yupo alienda kutuandalia makao, na kila mtu atakuwa na chumba chake na nyumba yake. Sasa hiyo nyumba ambayo utaenda kukaa ndani, utakaa nayo bila vitu? Kumbe utakuwa na mizigo yako ambayo utakuwa nayo hapo chumbani mwako. Nafikiri sijui wiki mbili zilizopita tulikuwa tunakaa na wazee, tulikuwa kama watu 10 hivi. Wakaanza kuongea wengi, wakaanza kuongea sasa sijui kama huko mbinguni tutakuwa na chakula gani. Sijui mtu tuna mategemeo sijui namna gani, je tutakuwa, maneno ya Mungu yanasema kwamba hatutakuwa na njaa. Nikamwambia huko hakuna njaa. Sasa neno la Mungu linatuambia kwamba kutakuwa sherehe, kutakuwa fest. Sasa kutakuwa fest bila kula? Jamani, itakuwa fest gani bila chakula, bila kinywaji? Sasa nikamwambia basi tutaangalilia huko, kile tutapewa huko ndicho tutakachokunywa. Ya, kama tutakula ni shoestring, kama ni chakula gani, tutakuwa tunaangalia huko.
Basi ni hivyo. Kila mtu awe na mawazo, mbinguni tutaenda kukaa namna gani na itakuwaje? Yesu kama nimetoka kusema, yeye aliishi hapa chini ya jua miaka 33. Si kijana huyo? Miaka 33 ni kijana kabisa. Ukipotea kama ungali na hiyo miaka unasema basi mimi, utaanza na Mungu akikwambia basi naona kwamba uje nyumbani, utamwambia baba nitakia kufanya nini? Na utaanza kulia asubuhi na mchana kusema kwamba saa zangu sitaki, uniachie na mimi hata muda mfupi. Hezekia akalia walipomwambia kwamba atayarishe mambo ya nyumba yake, akalia akasema, Mungu, sasa unaonaje hapa? Unaona kabisa hii kazi yote nimefanya mimi, niache pita naacha tu nije huko. Akamwambia tayarisha mambo ya nyumba yako, kunja mizigo yako, kisha ninakuja kukuchukua. Akalia sana, na aliposilia sana Mungu akasikia machozi yake. Akasema basi kwa sababu unalia sana, acha nikupatie basi bonus tena, nikuongezee muda mfupi tena miaka 15. Na akapewa miaka 15. Na hivyo nafikiri tena ilifika akalianza kulia tena. Sababu mwanadamu ni hivyo, hatutosheki. Lakini yeye Yesu alipewa miaka 33 akaifanyia kazi, na alipomaliza kazi yake akakunja mizigo yake akarudi nyumbani. Na hapo anatutarajia na sie makao mahala ambapo tutaenda kukaa. Hiyo ilikuwa ni kidogo tu nitaka kuongea. Lakini neno la Mungu ambalo tutakaloweza kulisoma liko katika kitabu cha Mathayo sura 8, Mathayo 8 1 tusome hadi 17. Hapo ndipo neno la Mungu tutakalo liongelea lipo. Mathayo 8 1 hadi 17. Neno la Mungu linasema hivi, tusome kama mmepata. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitowe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. 5 inasema hivi, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini Nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Tunaenda 14. Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Amen. Mtakatifu Bwana majeshi, sifa na shukrani kwa mlaji wako ambao umeweza kutulinda. Basi hapa tunatoka kusoma maneno yako, maneno yako, maneno ya uzima ambaye anatuonyesha, ambaye anatusaidia. Wewe Mungu uliweza kutoka mbinguni ukaja juu, ukaja hapa chini ili uweze kufanya miujiza, ili uweze kutuokoa sisi ambao tulikuwa tumezingirwa na Ibilisi, lakini ukaona ni vema ushuke chini ya jua ili uweze kutuokoa na nguvu za Ibilisi. Na hapo Ibilisi hakutuachilia, akaendelea kutupa magonjwa ya kila aina, pepo za kila aina, lakini ukasema ya kwamba utampiganisha. Na ndipo uliweza kumpiganisha na unaendelea kumpiganisha hata hivi leo. Ikiwa tunaishi ni kwa sababu yako. Tunaomba hivyo kupitia jina lako Yesu Kristo. Asante kwa miujiza ambayo unaitenda usiku na mchana. Kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amena. Tunaposoma chapter hii ya Mathayo 8:1-17, tutaona kwamba kuna mifano tofauti, mifano tatu tofauti ambayo miujiza ambayo Yesu Kristo aliweza kuifanya. Wakati wa Yesu tunajua ya kwamba kulikuwa na shida ya hospitali. Hospitali zilikuwa kidogo zaidi, hazikuwa kama hizi. Waganga hawakuwepo kama hivi tunao waganga. Teknolojia ilikuwa haijapanda zaidi. Vipimo ambavyo tunavyo leo havikuwepo wakati wa Yesu Kristo. Na watu walikuwa wanateseka na magonjwa ya kila aina. Na ndio maana kila watu walikuwa wanajifanyia, watu wanawafanya kama vile miungu yao. Na watu walikuwa wanaitegemea miungu yao kuwaponya na magonjwa yote ambayo walikuwa nayo. Na walikuwa kabisa wakitoa sadaka, wakifanya kila kitu ili wapate uponyaji. Lakini sisi siku za leo tunapata neema kwa sababu tuna mahospitali za kila aina. Nafikiri kila mmoja hapa anaweza kuambia yeye mwenyewe kama yuko mganga. Unapojisikia kwamba tu nasikia naumia, unakimbia unanunua Levedoni. Utamkuta kila mtu ambaye anaishi, unamkuta anakuwa na kafarmasika kidogo mnyumba. Mnajua madawa kila mtu yuko nayo mnyumba hapa.
Ukiyatuma Kongo unaweza kufanya kafarmasi. Wamoja wetu wanaweza kuyafanya, wanaweza kufanya kafarmasi kadogo. Madawa ya kila aina. Na zingine zinakaa humo miaka. Unanunulia kwa zingine unaweka hapo. Na unazitumia unasikia tu kwamba hauponi. Lakini dawa kama hiyo ukiituma Kongo, kabla mtu hayaitumia tu, akisikia kwamba imetoka Ulaya na temperature inaanza kushuka, kwa sababu ana uaminifu kwamba Ulaya kuna madawa ya nguvu. Ile imani ya dawa tu kutoka Ulaya inaanza kumupa nguvu za kupona na hayakunywa dawa. Sasa akishatumia vidawa kama vidone mbili, anakuambia basi hapa eba hakuna dawa kama hii. Njoo angalia madawa, njoo madawa, madawa njoo haya. Ni kwa nini anakuwa na kwanza ile imani? Na kweli madawa kutoka huku yanakuwa yametengenezwa vizuri bila shida. Si kwamba madawa ambayo tunayo kwetu si madawa, ni madawa, lakini mengi yanakufa na nguvu kushinda kwenye jua. Dawa zinaanikwa mwezi mzima, miezi mbili, zile zile ziko pale kujua, zinarudi, zinarudishwa hivyo hivyo. Sasa nakwambia kwamba utakuja kupatia itakuponyesha, hakuna. Sasa kweli tuwe tunamshukuru Mungu. Tuwe tunamshukuru Mungu sana. Sisi ambao tunaishi wakati huu, wakati tunapata madawa ambayo inaweza kutusaidia. Na tushukuru Mungu kwa sababu tuko na hospitali ambapo unapata shida, unakimbizwa kwa waganga, wanakutafutia magonjwa kila aina. Huku kama shida inaonekana, wanatuma ndege na kuja kukuchukua na kupeleka kwenye hospitali. Hiyo neema huwezi kuipata kwetu. Labda uwe mtoto wa rais, wa president labda. Lakini si kila mtu mwenye anaweza kuugua kwamba amezimia pale wakamtumia ndege kaja kumchukua kampeleka kwenye hospitali. Ufanye bahati upate hata ambulance. Upate bahati basi hata upate pikipiki wa kufungia kwa pikipiki. Na wengine wanapelekwa kwenye vipoyo hivi. Wanafungwa kamba kama mwizi. Hiyo ni neema sana. Ni neema sana. Ndiyo maana kweli wenzetu zamani waliteseka sana. Watu ambao walikuwa na magonjwa ya ukoma, tuseme mfano magonjwa ya ukoma. Tuanze kwanza na huu ugonjwa wa ukoma. Ugonjwa wa ukoma ulikuwa ni ugonjwa wa kutisha sana. Mtu alipokuwa naona kwamba wamemkuta kwamba anagonjwa ukoma, basi mtu kama huyu alikuwa anachukuliwa na anatiliwa mbali. Huwezi kujongelea mtu. Huwezi kumgusa mtu. Unafichwa unaenda mbali kabisa, kwa sababu wewe unaitwa kwamba ulishakuwa najisi. Unakuwa najisi. Pirite hakuna, unakuwa empiri, haustahili tena kukua ndani ya watu. Ndio walikuwa wanakuchukua wanakutuma kabisa mbali. Hasa waliokuwa wanapata neema, wanamjua kwamba Mungu yupo, ndio walikuwa wanaenda kutafuta makuhani ili wakuhani wawasaidie, wawaombee. Na ndio maana hapa tunaona huyu mtu ambaye alikuwa anapigwa na ugonjwa wa ukoma alimtembelea Yesu Kristo. Na hapo kwa kumtembelea hivyo alikuwa na uoga. Alikuwa na uoga. Usikie jinsi aliweza kumwambia Yesu Kristo. Juu mtu alikuwa akijua kwamba alitenda dhambi, Na akapatwa na huo ugonjwa, ilikuwa inaonekana kwamba uko dhambi ulifanya, na hiyo ilikuwa inasababisha watu kukuogopa kwamba huyu iko na laana juu yake, kwa sababu kuna sheria fulani fulani ambazo umezivuka. Na ndio walikuwa wanakuona kama wewe ni mtu mvunja sheria, ulivunja sheria mojawapo. Huwezi kujongelea tena watu uende tena uambukize laana yako. Na huyu mgonjwa wa ukoma alipomwona Yesu alikimbia kwa Yesu Kristo. Na usikie jinsi aliweza kumwambia, eti kama unataka unaweza kuniponya. Kama unataka. Si kwamba anaenda anamwambia Yesu mwana wa Daudi niponye. Kama unataka. Alijua kwamba labda hataki, labda na yeye ananishutumu kwamba mwachane na hizo dhambi zake. Na ndio maana alijaribu kumuonyesha kwamba kama unataka unaweza kuniponya. Na Yesu alipomuona, kwa sababu ya ule upendo, alimwambia ya kwamba nataka. Alimwambia nataka. Na iwapo mtu huyu alikuwa anaumwa na magonjwa kama hayo, magonjwa ya nguvu ambayo watu wengine hawakuwa wanajongelea kwenda kugusa, lakini Yesu yeye aliweza kuvunja na kuonyesha kwamba ana mamlaka, na akaenda kumgusa na akampa mkono. Sisi wote tulipigwa hapa wakati corona ilikuja hapa. Ulipoambiwa kwamba mwenzenu amepatwa na corona, hakuna mtu alikubali kujitolea kwamba mimi naweza kwenda nikamgusa mkono nikamuombea. Na ilikuwa ni huko huko. Abaki huko huko tutamuombea hapa. Tuliona jinsi familia ziliachana. Mtu ambaye alipigwa na ugonjwa wa huyo corona alikuwa hospitali, ni kumwachia huko huko. Kama mtu alikuwa anapigwa na ugonjwa, unamwambia, anamuita mtoto, naweza kuja kukuangalia. Huko huko, baki huko huko. Ni mfano, muangalie mfano kama tumepata magonjwa ya corona hapa. Watu walikuwa wanatengwa. Yaani wa corona wote ni huko huko, waambukizane kama wataambukizana huko huko. Lakini usituletee magonjwa yako huko. Na wao wenye ukoma walikuwa ni hivyo. Hakuna kukaribia mtu mwingine, ni huko huko. Na Yesu aliweza kumkuta, kuonyesha kwamba yeye ni mwana wa Mungu, akamuonyesha upendo wake, akamgusa kwenye mkono na akamwekea mikono na kumponya na kumwombea. Yesu alikuwa na mamlaka, angeweza kusema tu pale pona, lakini hakufanya hivyo. Alitaka kuonyesha mfano wa mtu mwenye kuamini, jinsi hawezi kuogopa magonjwa, hawezi kuogopa nguvu za giza. Na yeye alitaka kuonyesha kwamba yeye yuko juu ya magonjwa na kila shida zote. Alikwenda na akamgusa kwenye mkono na kumwombea na kumponya. Na alipomaliza kumponya, alimtuma kwa kuhani. Akamwambia, nenda kwa kuhani Wakupime tena waangalie kama kweli umepona na utoe shukrani yako. Yesu angeweza kumwambia pale pale, Bwana za kwangu tia hapa. Si yeye ndo alimuombea? Sasa kwa nini yeye ndo alimuombea amtume tena kwa watu wengine? Naye kulikuwa desturi, na Yesu alikuwa ni mtu mwenye kufuata sheria. Alijua kwamba Haruni na familia yake ndio walikuwa wamewekwa makuhani. Hakuna mtu mwingine angeliweza kuchukua mchango, achukue shukurani ya kanisa. Hakuna mtu mwingine. Shukurani ilikuwa inachukuliwa na wale wakuhani ambao wamechaguliwa kufanya kazi hiyo. Na wao ndio walikuwa wanapima waangalie magonjwa gani ambayo uko nayo, waangalie ukoma wa aina gani. Juu ukoma ulikuwa ni aina nyingi za ukoma, na hizo makategori zote wao makuhani ndio walikuwa wanapima, wanajua hii kategori ya huu ukoma umeipata ni kwa sababu ya hii kitu ulifanya, ulivunja mojawapo ya hii sheria. Hii ukoma uliupata ni kwa sababu ya hii kitu ulifanya. Hapo we mwenyewe kama unataka kusoma unaweza kusoma Levitike, wala tuseme mambo ya Walawi chapitre 13 na chapitre 14. Utaiona jinsi magonjwa ya ukoma ilivyokuwa, aina yote ya ukoma jinsi ilikuwa, na jinsi makuhani walikuwa wanayatumia hayo, na jinsi walikuwa wanatoa watu hawa wana magonjwa ya ukoma ya hii kategori, wanaweka huku, huyu iko na hii kategori ni ya huku, na ili ajue ni dawa gani atakuombea namna gani, na ajue huyu naye ataombewa namna gani. Kuna wale ambao walikuwa wanabaki pale muda wa miezi, muda wa wiki, wiki kisha hakuna, wanaongezea hivyo hivyo mpaka jinsi wakati atapona. Na ndio maana Yesu Kristo naye alisema nenda huko kwa kuhani, kwa sababu alijua kwamba kuna sheria. Kuhani mukatoe shukurani huko. Kazi ya Yesu haikukuwa ni kwenda nafungua, ni kwenda nafanya eti kanisa naifungua nasema ni kazi, ni kanisa ya kwangu. Yeye alikuwa anafanya kazi, anaokoa watu, anawatuma makanisani. Yeye alikuwa kama vile evangelist. Evangelist kazi yake sio kuwa na kanisa. Kazi ya evangelist ni kwenda anaokoa watu kisha anawatuma makanisani. Na Yesu alifanya hivyo. Na mtu huyu mwenye ukoma alichukua njia akaenda kwa Musa, kwa Aroni na watoto wake, na wakamwombea huko. Hiyo ni upendo wa Mungu. Mungu anaonyesha upendo wake kwa ajili ya mtu huyo ambaye amegonjwa ukoma. Neno la pili hapa tumeliona ni tumesoma mtumishi wa afisa ambaye naye ameponywa. Huyu afisa alikuwa na mtumishi wake ambaye amepatwa na ugonjwa. Naye alipoona kwamba mtumishi wake amepigwa na ugonjwa mkali, alijua ya kwamba iwapo yeye ni mwenye dhambi, iwapo yeye ni jemadari mkubwa wa kikosi, lakini alijua ya kwamba kuna mtu mwingine ambaye ana sifa zake.
Na alijua huyo mtu Yesu Kristo ana mamlaka kwa ajili ya magonjwa. Yeye alikuwa na mamlaka juu ya watu wengine, kuwapatia makazi, kumwambia wewe soda fulani utafanya hivi, wewe utafanya hivi, wewe utafanya hivi, wewe utafanya hivi. Ni kazi ya kijeshi. Na alikuwa na hiyo mamlaka. Alikuwa na mamlaka juu ya mtu mwingine, anasema huyo leo atauliwa na uliwa. Lakini sitoshe, alipofika mbele za Yesu Kristo alijishusha. Akaona kwamba huyu naye ni mkuu ambaye ana mamlaka juu yetu, ana mamlaka juu ya magonjwa ya kila aina, ana mamlaka juu ya shida ambazo zinazotupata. Na ndiyo maana alimwambia kwamba nina mgonjwa wangu, unaweza kuja ukamwombea. Yeye alitaka tu aseme neno moja tu ili apone. Yesu akamwambia hapana, mimi nitakuja kwako ili nimponye. Aliposikia hivyo akasema, uje kwangu mimi? Unajua watu hata kama ni wapagani wanajua kwamba ni wapagani, na kuna vitu ambavyo huwa hawataki vijulikane. Na kazi, ndio maana nilikuwa napenda sana watu kama alikuwa anaitwa waombaji, na zaidi watu ambao walipewa hii karama ya kuona, walikuwa wanaogopwa na watu sana. Walikuwa wanaogopwa na watu sana, na walikuwa wanapewa heshima sana na watu, na pia walikuwa wanaogopwa wala wanachukiwa na wachawi, sababu mchawi anapokutana na mtu wa Mungu anapita anajisikia kwamba kuna kitu ambacho kinatoka ndani mwake. Wewe mtu ambaye hauna macho ya kuona hauwezi kuyaona, lakini ni mtu wa Mungu. Unapanda basi, wewe ni muombaji, ukikaa mahali ambapo kuna mtu wa pepo, unakaa karibu naye, utasikia maneno yake, ataanza kusema mambo mengi ya kijinga. Kwa Swedish wanasema kwamba utasikia kwamba mtu anaanza kusvera, yani anaanza kulapa, anaanza kusema mambo mengi ya kijinga. Kwa sababu ya nini? Anajisikia kwamba anakosa amani. Kuna nguvu ambazo zinamgusa na anajisikia ahame. Ndio maana unaweza kuona mtu anasimama mahali ambapo ulikuwa unakaa, anatoka hapa anaenda kukaa kule nyuma. Sasa unajiuliza, huyu mtu alinikimbia kukaa kule nyuma ni nini? Wengine wanasema hapana, huyu ni racist, aliona kwamba niko mweusi ndio maana, wala aliona kwamba niko hivi ndio maana hakutaka nikae pale yake. Hapana, kuna pepo ambayo ilimvuruga. Ndio maana mtu kama huyo ni kumwombea Mungu tu. Anahama kwa sababu anakosa amani. Kuna pepo ambayo inapigana naye. Na ndio maana ukimwona Paulo, ukisoma Matendo ya Mitume 16:16 hadi 19, utakuta Paulo ambapo wakati alikuwa akihubiri neno la Mungu akakutana na huyu mama ambaye alikuwa anaitwa kwamba ni mama, alikuwa ni muaguzi. Alikuwa anakula pesa za watu kwa kuagua, na anawaponya, anawapatia madawa kwamba anawatibu. Lakini alipokutana na Paulo akakosa amani. Na hapo akaanza kusema mambo mengi juu ya Paulo. Akaanza kutukana sana Paulo.
Akaanza kusema mambo ya magumu sana. Mwisho akaja kusikia kwamba anakosa amani. Akasema huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, anatukosesha amani mwa mwingine. Sasa jamani, tufanye namna gani? Na Paulo alikwenda akamwombea na ule mama akabadilika. Basi wale wengine ambao walikuwa wanasimamia wale wa ule mama muaguzi wakasema basi biashara yetu inakufa, hatupati tena pesa tena mwa mwingine. Kumbe tufanye nguvu huyu mtu tumfunge. Ndio maana walifanya nguvu zote wakawafungisha Paulo na Sila, wakaenda kuwaweka ndani ya jela. Kwa sababu ya nini? Walikosa amani ndani yao. Kuna moto ambayo umeingia mahali ambapo walikuwa wanatumikia na wanakosa amani. Huwa nashukuru sana waombaji, wana kazi nzuri sana. Kuna mambo ambayo wanayapitia. Unajua, ukiwa muombaji na ukiwa na nafasi ya kusema kwamba hapa ni nafasi kama vile hospitali, jamani, watu wa Mungu wanapata shida sana. Kuna watu wanazira, huwa wanawazira familia yake, wanamchukua wanampeleka kwa muombaji na wanamtupia huko, wanaenda. Watarudiaga wakisikia kwamba ule mtu amepona. Kila shida ambayo wanakutana nayo huko hawapo. Wanakuwa wanauliza tu habari yake sasa ikoaje? Ndugu yetu mmoja, kuna ndugu mmoja ambaye alipigwa na ugonjwa, ikawa kama vile ugonjwa wa mdudu ulimchukua mguu wote mzima. Baba huyo alikimbia kwa waganga wa kila aina akakosa dawa. Akaona tu basi kama hivi basi niende tu nikae tu kwenye hospitali tu basi maombi tu. Akaenda kubaki hapo kwenye maombi. Ndugu zake wakamziria hapo. Najua jamani, waombaji wana kazi. Ndio maana ukiona mtu ni muombaji, muombee Mungu, sababu ni kazi, majukumu magumu ambaye anachukua. Ni kama vile waganga ambao wako hospitali, ndio wanaweza kuwa na makosa yao fulani fulani, labda wamechoka, labda kuna kitu fulani kimewavuruga wakafanya makosa, lakini wana majukumu magumu, wana majukumu makubwa. Mtu wanamtupa, wanamtupia kwa maombi, na mtu yuko nanuka, wanaacha wanatupa. Sasa wewe muombaji ndio utaanza kusukua, ndio utaanza kila kitu, na chakula na madawa na kila kitu. Kisha mtu kama huyu akipona anaondoka, asikumbuke kwamba aliombewaka, ashindwe kurudi kwenye maombi mahali ambapo ameombewa na kumshukuru Mungu, kusema Mungu umeniponya. Watumishi wa Mungu, kazi ambayo mmeweza kuifanya, mnaweza basi hata na nyinyi kunywa chai. Hamna. Anaanza anapotea kabisa, anasahau ile shida yote ambayo mmepata, anasahau kwamba ndugu zake wamemtupa, na hata kitajirika hawezi kukukumbuka. Jamani, watu kama hao wanahitaji uponyaji, uponyaji wa kiroho, uponyaji wa kiutu, kujua kwamba kweli watumishi wa Mungu wanafanya kazi, kuliko kukuombea, kuliko kuwaombea. Wanatoka tena nje, wanaenda wanakusema kwamba pale mahali maombi walitesa, sijui walifanya nini. Jamani, kama ulilala njaa siku moja walikutesa?
Sasa wale kweli ndio ndugu zako? Ungekuwa Sweden ndio ungejua vizuri. Ungekuwa Sweden ndio ungejua vizuri kama kweli huyu ndugu ameniacha. Mtu anaacha mtoto na ni mtoto wake hamjali, akishaeneza miaka 18 ni bila muangalia. Ndio utaenda kukaa kwa watakuwa nakulisha kila siku. Unakula huku hata mke wako anakula kwa pesa zake.
Na mwasi akolia na mbongo na ye.
Si Sweden. Wakienda kufika unasikia wanamwambia wanasema nini? Sana muulizaga kwamba hapana nikulipie wala nikubuild. Hey. Name ninaweza kubuild. Ndio wanasema. Sasa unamwambia mke wako kama utabuild inasikilika. Wewe mwambie mke wako nunua nini unatafuta nilipa. Hakuna kingine cha kubuild. Kwa maana ni mke wako, ni pesa zenu. Na huku hakuna. Na kikataa basi nakataa. Anajua akishambuild leo wewe utakuja kumwambia tena na mimi nilipia sasa mimi nikubuild pale na wewe utanibuild leo. Ndio hivyo. Siyasema kwamba watu wote ni hivyo. Kuna watu wengine wako na ile roho nzuri. Na wanaishi kabisa maisha mazuri. Hakuna kitu cha kubuild, analipa, anajua kwamba ni mke wangu. Huyo ni mtu ambaye ametembea sana. Aliingia maichi fulani fulani, aliona, alijaribu kamata mila ya huku nayo akachanga, alishakuwa mtu mzima. Lakini wale wote wale wengine wamezunguruka tu hapa hivi. Ni hatari sana. Ni hatari. Unaona? Ndio maana tuwe tunawaombea watu ambao wanaitwa ni waombaji. Wanafanya kazi nzuri sana. Yesu alijua kwamba alifanya kazi nzuri, lakini alimtuma huyu mtu mgonjwa, nenda huko ukatoe sadaka yako ya shukurani. Yesu ana mamlaka. Yesu anatii sheria, huwa anaheshimu sheria. Yesu ni mtu ambaye anajua kujishusha. Ndiyo maana alimwambia huyu jemadari mkuu wa kijeshi, mimi naweza kuja kwako. Na ni Mungu. Lakini akida aliogopa, alisema huyu mtu ni muonaji. Huyu mtu ni muonaji. Akija kwangu atajua vyote niko navyo nyumbani kwangu. Labda taanza kuniambia hiki toa, hiki toa, hiki toa, hiki toa. Akasema Baba, hustahili kuja kwangu. Mimi nakujua sana kwamba una nguvu. Unaweza kusema neno moja tu. Hakuna kitu kingine nahitaji, mgonjwa wangu kule apone. Mambo mengine sasa kama ni akili kukufuata nitakufuata nyuma, lakini mgonjwa wangu kwanza apone. Yesu Kristo akasema, mimi nashangaa sana, sijawahi kumuona Mwisraeli mwingine mwenye kuwa na imani kama yako. Kuamini kwamba ninaweza kusema tu neno hapa na mgonjwa kwenye iko anapona. Eti sijawahi kuiona katika hii Israeli yote. Wewe ni wa kwanza. Akamwambia ni hivyo baba, na mimi nasimamia watu wangu kule. Nikimwambia huyu fanya hivi anafanya. Nikimwambia huyu fanya hivi anafanya. Na ndio maana mimi najua kwamba na wewe uko juu ya magonjwa. Ni mkuu wa magonjwa. Ukiambia ugonjwa toka, itatoka. Na kweli alisema ugonjwa toka. Na ugonjwa ukatoka. Na ule mtoto akawa mzima.
Wala yule mtumishi akawa mzima. Hizo ni nguvu za Yesu Kristo. Imani, aliona imani ndani ya huyu mgonjwa. Neno la mwisho ambalo Yesu Kristo aliweza kulifanya hapa alipoingia kwa mamukwe yake na Petro. Aliingia ndani tu. Yeye na Petro walikuwa tayari, Petro mwanafunzi wake. Lakini Yesu Kristo aliingia akakuta mamukwe yake ya Petro ana homa. Hakushinda iko nauliza bikwai. Alimuona tu akamtambua akasema huyu mama ana shida sana. Na yule mama hakumwambia Yesu Kristo njoo uniombee, njoo uniponye. Nikisema hivyo nitakuwa nimesema uongo. Juu neno la Mungu linasema hivi kwamba yeye peke yake alienda tu akamgusa kwenye mkono na akapona papo hapo. Na Yesu akaendelea na mambo yake. Na ule mama akasimama akapona na akaendelea kufanya kazi. Hii ni makuu ya Mungu. Na isitoshe, eti watu walipoona jinsi aliponya huyo mtu mama mkwe yake ya Petro, eti wakaenda kukogota. Sasa wengine wote walikuwa wanazurura, wengine wote walikuwa kwenye vitanda sijui wapi, wakamletea Yesu Kristo.
Kokende komema bango bazalaki libanda libanda
Eti nao pia akawawekea mikono
po Yesu atiela bango maboko.
akawaponya wakapona. Je, una imani? Labda umeteseka siku za kutosha, labda unaogopa. Je, una imani? Mguso tu, unasikia nguvu za Mungu. Mtu anakupa mkono tu unapona. Hakukuombea. Neno la Mungu halisemi kwamba alimuombea, hapana. Mguso tu, alimgusa tu. Na najua kwamba mnakumbuka tena yule mwingine mama ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12.
Kokanisa mama oyo azalaki na
Hakukimbia kwa Yesu eti akafuka akashuka chini Yesu akamwambia, alimgusa tu kwenye pindu ya nguo. Mguso tu. Mtumishi wa Mungu, jua kunyenyekea. Jua mamlaka ambayo tunayo kutoka kwa Mungu kwamba ina nguvu. Jua mikono yako inagusa nini.
maboko nosimba
Sio unagusagusa uchafu. Gusa maneno ya Mungu.
simba maloba na Nzambe.
Hata nguo ambayo utakayoivaa inuke manukato ya Mungu,
Lumba
inuke nguvu za Mungu.
elumba makasi.
Hapana uchawi. Leo nilikuwa napanga leo wakati niangalia nikasema hapana niongee juu ya uchawi, nikasema hapana. Neno la Mungu likakataa, nikakataa kabisa, nikaangukia hapo.
Koloba mpona
Akasema mtumishi wa Mungu si mtu wa kwenda na papasa papasa.
na Nzambe eza moto akokende kosimbasimba.
Mungu amekupa nguvu. Mungu amekupa mamlaka. Kuna kitu kimoja tu Mungu anakitaka kwako, kunyenyekea na kufata amri zake na kumwambia Mungu nitumikishe.
Oyebisa nga Nzambe sali
Atakutumikisha. Na uachane na ile mambo ya giza.
tika makambo
Utakapoachana na ile mambo ya giza, utakuwa na nguvu juu ya pepo.
okozala na makoki likolo ya
Utamwombea mtu anapona.
okobondela mpona
Mimi nakumbuka wakati mmoja nilikuwa ningali bado naokoka.
nakanisi ntango nazalaki nanu na esika
Kuna kijana mmoja alikuwa anapigwa na pepo kabisa.
elenge moko azalaki
Hapo na mimi nikasema Yesu, mara hiyo hapo kionyesha kwamba huyu mtu anapona, na mimi basi nakufuata.
alobaki soki Yesu akolakisa ngai ete moto oyo
Nitajua kama ni wewe ndio unanitumikisha, ni wewe kabisa ndio umeniita. Lakini kama hukufanya hivyo, na mimi naachana na wewe, naenda. Naenda kabisa.
soki osali te
Kijana alipigwa na pepo.
garçon wana azalaki na ndoki.
Kwa nampatia kazi ya mule pale, akapigwa kabisa pepo. Kumaliza kupiga mule kampiga.
Kosilisa kosala oyo ndemo ebeti.
Nafika pale nakuta mtu hapana, akanambia kichwa inauma, niombee Mungu.
Alobi motu ezosala nga mpasi bondela.
Imani yangu na mimi ingali chini. Ingali chini sana.
Kondima na ngai ezalaki na se.
Nikasema basi hakuna ambia nimkimbize kwa mganga. Hakuna ambia nimkimbize kwa pasta.
Monganga ou bien epa
Akasema mimi nimuombee.
ngai nabondela.
Basi nikasema basi Mungu fanya kazi yako.
Nzambe alobi Nzambe sala.
Nikaweka mkono.
Atie maboko.
Nikaanza kuomba.
Abandi kobondela.
Pepo ikaanza kusema,
Demo ebandi.
mimi sina shida na huyu mtu.
Nga naza na posa
Huyu mtu alikuja tu kufanya kazi sehemu yetu.
azalaki koya kosala mosala
Hapa kabisa tumepewa pesa
esika oyo
ili tuje tuharibu mambo yake hapa ambako anafanya hapa.
tobebisa makambo oyo.
Yule mwenzake mwenyewe iko na mule kule alisikia kwamba anampeleka wateja.
Oyo moninga na aza na mole kote kuna.
Sasa hiyo ilimvuta, ilimsikia kwamba ilimuuma sana.
Nde ayokaki
Ndio basi akatupa mbuzi akasema kwamba tuharibu mambo yake hapa.
apesaki biso taba
Lakini hatuna shida na yeye kabisa.
toza na mpasi na ye te.
Aha, basi sasa mnasemaje, mtatoka? Tutatoka kabisa.
Tokobima to ndenge babandi
Nikaziamuru toka
nayebisi bango
kwa jina la Yesu.
na nkombo na
Zikatoka zikaenda. Basi nikamwambia ndugu,
nayebisi ndeko
hapa hauna biashara hapa.
awa oza
Umesikia mwenzenu gisi kazi amefanya?
oyoki makambo moninga asala
Umesikia pepo gisi imesema?
ndenge ete
Na yeye nilikuwa namuombea, hana habari, hakusikia hiyo kitu.
ayebaki te
Ni pepo ilikuwa ndani mwake, ilikuwa naongea. Lakini yeye hakujua kitu.
ye ayebaki
Na ikaondoka ikaenda. Tulipomaliza hivyo nikaja kumwambia mambo jinsi yalipitika.
na ntango tosilisaki
Basi nikamwambia ndugu, nenda kwa yule mzee
nayebisi ye kende epa
umwambie akupe mizigo yako.
apesa
Na mtu mwenye alikuwa amefanya hivyo ni yule mzee ambaye amewekesha vitu kwake.
moto oyo asalaki yango eza mpaka moko
Anachukua pesa za huku, anachukua na pesa za huku.
azozwa mbongo koto azozwa
Usikie watu. Usikie watu gisi wanakuwa. Wewe huko huko gouvernement unachukua pesa za tena, unaingia tena kwa politiki tena unachukua tena pesa za huku.
oyo ozwi mbongo koto oyo
Huyo baba aliponiona nikamwambia twende kwa yule baba ambaye pepo zilisema kwamba njoo amefanya hivi.
tokei kuna epa papa
Tukaenda, aliponiona akageuza sura hivi.
amonaki ngai
Nikamwambia baba, hakuna shida, usiogope.
kobanga te
Tunakuja kukamata mizigo yetu hapa.
toye kozwa mikumba na
Baba sasa unaiwa samahani. Hakuna cha samahani, hakuna kitu chochote. Chukua mizigo yetu tupatie, tuende fanye kazi sehemu nyingine.
mosala esika.
Kakunja mizigo. Tukaondoka. Baki na amani. Hapa tulifikiri kwamba tulikuja kupatia kazi na wewe ikusaidie na familia yako, lakini unaona kwamba si vizuri. Kumbe tunaondoka tuna sehemu nyingine.
Topesa biso mosala mpe topesa
Na hapo nikajua kwamba kumbe kuna nguvu katika huyu Yesu Kristo.
toza na makoki na kati ya Yesu.
Na ikanipa imani
Nde epesaki
ya kumtumikia huyu Mungu.
kopesa kosalela
Mungu atubariki sana. Una imani?
oza na kondima.
Basi tusimame tuombe Mungu.
Totelema.
Sijui shida yako ni nini,
Nayebi te
lakini Mungu anajua shida yako.
Nzambe ayebi mpasi.
Tuombe Mungu akusaidie na atusaidie sisi wote.
Tobondela Nzambe.
Tufunge macho tuombe Mungu. Mtakatifu Bwana majeshi, tunajua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye haujawahi kutuacha. Tunasimama mahali hapa ili kuweza kulitukuza jina lako. Umetupa mamlaka, lakini wakati mwingine tunayaharibu kwa sababu ya makosa yetu, kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini tunahitaji Mungu uweze kuturudishia mamlaka. Kila mmoja ambaye ameweza kupoteza nguvu, Uweze kumrudishia baraka zake. Yule ambaye alikuwa anamwombea mgonjwa na kupona, umrudishie karama hiyo. Yule ambaye ameweza kurudi nyuma kupitia njia fulani, tunaomba Mungu uweze kumsaidia na kuweza kumpa nguvu. Tunakujua, tunajua ya kwamba wewe ni mponyaji. Tunajua mamlaka ambayo yako ndani mwako, na ulisema ya kwamba tukikutii nguvu zako zizo hizo ambazo unazozitumia, eti na sisi tutafanya zaidi kukushinda wewe. Sikia mwanadamu, lakini kwa sababu ya mashaka yetu yanatufanya kuyumbayumba na kwa kusahau wewe Mungu mtakatifu. Bwana majeshi, tenda miujiza, onekana ya kwamba wewe ni mponyaji, onekana ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tunaomba utakaso kutoka kwako, tunaomba amani kutoka kwako, ni kupitia jina lako Yesu Kristo. Tuna imani ya kwamba utaendelea kumrehemu kila mmoja ambaye aweza kurudi nyuma kiroho, uweze kumsaidia na kumtakasa kupitia jina lako Yesu Kristo. Tunaomba na kushukuru, mfalme wa amani. Amen. Amen. Amen.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.